Kama kabisa hakuna noma.
Zamani ilionekana kama simulizi tu ambayo iliwahusisha wazungu na wenyeji wa mataifa ya magharibi, lakini leo hii humu nchini kanda za ngono zimesambaa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi. Jambo ambalo linaudhi zaidi ni hali ya umaskini ambayo imesababisha wasichana wachanga kuhadaiwa na wafanyabiashara wanaojishughulisha na filamu hizo. Kutokana na hilo, shirika la kutetea haki za watoto The Cradle limeshtumu vitendo hivyo.
Ni shida kubwa kwa sababu unaona watu wahubiri kwanza wanakuja Kenya kama kukuja kusaidia watu, kukuja kupatia watu Yesu, kuwafunza mambo ya Mungu na hayo yote. Unapata ya kwamba hawa wahubiri kwanza, unapata watoto wanawaamini sana, watoto wanawaamini sana. Sasa wakipiga watoto picha, watoto wajui ni ya kwamba wanaenda kuziuza kule Uingereza au Amerika.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri inayotathmini ubora wa filamu anasema kuwa imo mbioni kulikabili tatizo hilo ambalo linaathiri pakubwa jamii ya Wakenya kihulka.
Lazima tuongee na KRA ndio wao wajaribu kuchukua jukumu katika entry points. Alafu sasa kama polisi na sisi tunasaidiana katika ground, inaweza kusaidia.
Kosinga ameongeza kuwa suluhu ya tatizo hilo ni ushirikiano baina ya washikadau wote, kwani wao vilevile wamenasa kanda hizo.
Utu wetu kama binadamu imeenda wapi? Hata pia makanisa lazima tuulize, utu wetu kama binadamu ama Afrika imeenda wapi? Na hata kama ni wazazi lazima tujiulize kweli tunaelekea njia gani?
Kinachojitokeza kutokana na hayo yote ni kuwa kuna mmomonyoko wa maadili nchini, kwani hapo jana mhubiri mmoja wa asili ya Kimarekani alifikishwa mahakamani baada ya kupatikana na kanda hizo za ngono. Paul Nabiswa, Citizen Nipashe.